Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika Hatua Sessions. Naitwa Ana Kirigiti, niko na mwenzangu
Siegfried James Mbuya.
Wazazi wanapokuwa pamoja kwa upendo na furaha inarahisisha sana malezi kwa watoto, lakini kuna wakati zinatokea tofauti kati yao. Wengine wanafikia hatua ya kuachana au kutengana na kutalikiana kabisa. Sasa wakiwa wao wenyewe haina madhara makubwa sana. Changamoto kubwa inakuja pale ambapo wanatengana, kuachana au kutalikiana wakiwa tayari wana watoto, na hasa watoto ambao wako katika umri ule ambao wanaweza kutambua ni nini kinatokea. Sasa katika kulijadili hili, labda nikuulize ndugu Siegfried, unafikiri inapotokea tumetofautiana wazazi na tunaona kabisa kwamba mimi siwezi kuendelea kukaa na wewe, umenichosha, nini kinaweza kufanyika kuhakikisha kwamba wale watoto wetu wanakuwa salama katika kipindi hiki cha mpito?
Kwanza naomba nianze kwa kusema mahusiano katika ujumla wake yanaendana na utamaduni. Na utamaduni wa kwetu, nikizungumzia Tanzania nayejua kwa kina, ni kwamba namna mahusiano yanavyoanza na namna mahusiano yanavyokatika ni vitu vile ambavyo havifanani kabisa, kama usiku na mchana. Na hili ni jambo ambalo linaonekana limeambaambaa kwa kitambo, na hili limeenda kwa hatua ya kuhama kwenye mahusiano, manake wapenzi mpaka kwenye watu wa ndoa, kwamba tunavyoanza mapenzi ya ndoa, mahusiano ya ndoa, tukiitana hani, baby na majina yote la azizi,
La azizi, penzi moto moto,
tunapofikia kuachana, haijalishi tuna mtoto mmoja, hatuna mtoto au tuna watoto watano, ndio pale pa kuitana majina nyang'a, ofisi, mchawi, mwizi, majina yote machafu tunaitana. Na haya kama tumejaliwa au kama wanandoa wamejaliwa kuwa na watoto, ndiko athari inakoanza. Kwa sababu tunaposema wawili wanawajibika kwa mahusiano yao katika ndoa, ni wanawajibika wakiwa wao wenyewe, wanawajibika wakiwa na watoto, na wanawajibika kwa kuitazama jamii inayowazunguka.
Ndio.
Sasa pale inapotokea kwamba wanaachana, wanatengana, wanatalikiana wakiwa na watoto ambao ni miaka 15, 18, washapevuka, wanaelewa, kuna kila sababu ya kutafuta mchakato wa jamii kwa vitengo husika wakaingilia. Mathalan, kukawa na wanasihi ambao wanajua pia taratibu za kisheria, ambao watasaidia kwamba kwa kuwaongoza wale wanaotaka kutalikiana watoe kauli, watoe mwelekeo ambao hautawafisha watoto katika ile haiba yao au hautawaletea msongo. Kwa mfano, yawezekana kabisa kwamba ikawa wanakubaliana kwamba watazungumza na watoto kwa pamoja kwamba wanetu au mwanetu, mimi na mama yako, mimi na baba yako, tumejitahidi kwa kila hali, imeshindikana kuendelea kuwa pamoja, lakini tumeachana na tunatoa mwanya kwamba kuachana kwetu isiwe ni tatizo kwenu. Mtakuwa huru kuja kwa baba na mama kwa nyakati ambazo zimeafikiwa, na mtakuwa huru kwa wakati fulani. Tutatengeneza mazingira kwamba tunaweza kukutana pamoja kwa ajili ya kama familia, kwa ajili ya kujadili maendeleo ya wale watoto
Kama familia, pamoja na ustawi wao pia.
No, kabisa kabisa.
Nashukuru kwa mtazamo wako, lakini pia nimepata swali lingine kwamba umezungumzia watoto ambao wako kwenye umri wa kupevuka.
Naam.
Kawaida mtoto yeyote anapenda kuona wazazi wake wakiwa pamoja.
Naam.
Kwa hiyo kutengana au kuachana kwa wazazi kwa namna yoyote lazima kunaleta maumivu kwa mtoto. Wako watoto wengine wanaweza kulia, wako watoto wengine hiyo hali inaweza kuwapelekea hata kushuka katika utendaji wao shuleni na hata mahusiano yao pia na watoto wengine.
Utendaji wao shuleni, katika sehemu za kazi.
Na kuna watoto pia huwa wanaona kwamba ni aibu kwao, kwa hiyo inawaathiri kwa namna hiyo. Nini tunaweza kufanya kuwasaidia watoto katika kukabiliana na hiyo hali?
Asante. Kwanza nipende kusema hivi, katika kutatua tatizo analolikabili binadamu mmoja hadi mwingine, tutambue kwamba jitihada zote hazina matokeo sawa.
Huwezi kumaliza matatizo yote yanayopitia mwanadamu duniani. Tunachoweza kufanya ni kupunguza tu kwamba kwa kiwango fulani, au kubadilisha mtazamo. Usilitazame kwa mtazamo huu, ila ulitazame kwa namna fulani. Kwa hiyo tunachoweza kufanya kwa wale watoto ni wazazi kukubali kwamba kwa kuwa wao ndio walioamua kukaa pamoja na sasa wanatengana, waingie gharama, kwa sababu kila maamuzi yanayofanya mwanadamu yana gharama yake. Na gharama ni kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanakuja na mpango mkakati ambao utawafanya wale watoto kupungua kwenye ile jambo ambalo litaathiri hisia zao. Mathalani kupatwa msongo, sonona, kujitenga, kushuka katika utendaji wao wa masomo darasani na vitu kama hivyo. Kwani lazima wafuatilie. Na kinachosumbua hapa ni kwamba wanandoa wanapoachana wanatumia muda mwingi, wanatumia nguvu kubwa kuchambana, kufuatiliana, anaenda wapi, yuko na nani, kulikoni wale watoto waliowaleta duniani na maendeleo yao na usitawi wao kwa ujumla. Kuna haja ya kubadilisha, tunasema ni mhamo wa ruwaza, kulazimisha kuhama, kuelekea kwa mwenza wangu wa ndoa tuliyeachana na kuangalia wale watoto tuliowaleta ambao kwa mapungufu yetu sisi tunawafanya wakapitia katika hatua wanazopitia ambazo zinawaumiza.
Shukrani sana. Swali la mwisho. Je, mimi kama mama au mimi kama baba nikipima kwamba athari za kutengana au kuachana kwetu zitakuwa kubwa kwa mtoto mmoja au wawili miongoni mwa watoto tulionao, nikaamua kusitisha au kuahirisha zoezi la kuachana au kutengana kwa faida ya watoto, nitakuwa nimefanya maamuzi sahihi?
Asante. Kwenye swala la kusitisha au kuendelea kuvumilia, huwa halina matokeo mazuri au mabaya. Kinachotatiza hapa ni kwamba tunafanya hayo kwa kuakisi kile kinachosemwa na jamii inayotuzunguka. Ningekuwa mimi nisingekubali, ningekuwa mimi ningeondoka. Hawezi kuwa wewe. Wewe utabakia kuwa wewe. Lakini pia unakubali kubeba mzigo kutoka, kwa sababu mama kuondoka, sio mama peke yake, maanake mama na hata baba wanahusika, wanapaswa kuwajibika. Si swala la mimi kufuata anachoniambia mama yangu, si swala kufuata anachokuambia ndugu zako. Ni swala la sisi kutazama kwamba kwa sababu watoto wao tumewaleta duniani, tunafanya nini? Na binafsi ningesema ni wazo la busara kwamba unapoamua kubaki na baba anapoamua kubadilisha mtazamo wake na maamuzi yake, inawasaidia watoto. Na hata wakati fulani itawapa nguvu watoto kusema kwamba wakati fulani baba na mama chupu chupu kuachana, si tungekuwa wapi? Lakini inakuwa ni sehemu ya kuwapa nguvu, na unaweza ukaitumia baadaye kama mfano kwamba pindi unapopata changamoto usikubali kuanguka ukabaki pale, lakini unaweza kusimama, unaweza ukarudi kwa mtindo ambao utasaidia watoto. Nadhani kwa hapo itakuwa na msaada fulani kwa watoto.
Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji. Kabla ya kufikia maamuzi, hakikisha kwamba unawazingatia zaidi watoto, kwa maana wewe na mume wako au na mke wako mnaweza mkaachana na kila mmoja akakabiliana na changamoto au matokeo ya kuachana kwenu, lakini kwa watoto inakuwa tofauti. Kwa hiyo ni vizuri tukawaangalia kwanza watoto kwa manufaa ya jamii yetu kwa ujumla. Until next time, Mungu akubariki sana.